Lakini sasa hivi pia tuna mpango wa kuanzisha kampasi zingine Kagera na Lindi. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mahali mwafaka kwa wanafunzi wa Kitanzania wa aina zote, kutoka mijini, kutoka vijijini. Kama mimi natoka kijijini, lakini sasa hivi ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi kutoka Kisarawe High School, ni wasichana tu eh? Yes. High School mje pale. Na sasa hivi idadi ya wasichana kwa shahada za awali inakwenda juu sana na wanafanya vizuri sana. Kwa sisi ila kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu ya historia yake, kwa sababu ya umaarufu wake, yani kwa kujulikana kwake, na pengine kwa nini imekuwa maarufu? Kwa sababu watu maarufu wamesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Rais wa Uganda Museveni, mnafahamu? Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Rose Migiro ambaye aliwahi kuwa msaidizi wakati mkuu wa Umoja wa Mataifa, si mmemsikia? Ambaye ni balozi wetu sasa hivi nchini Uingereza. Ni mhitimu na ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na waziri wenu wa elimu, si mnamfahamu Profesa Mkenda? Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini sasa hivi ni waziri. Na wengi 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 wengi. Kwa hiyo ni mahali ambapo kila mtu angependa kusoma, ndio maana kuna ushindani mkubwa. Mwaka jana waliomba tu walikuwa zaidi ya 60,000. Na sisi tuwachukua kwa shahada hizi za mwanzoni awali tuwachukua karibu 15,000 kila mwaka. Kwa hiyo ni chuo kikubwa sana kwa idadi ya watu pia kama nilivyosema. Lakini pia tunakuwa na masters. Kwa hiyo tukichukua kwa ujumla kila mwaka tunadai wanafunzi wasiopungua 17,000 kwa mwaka mmoja. Lakini kila mtu anapenda kusoma kwa sababu tangu watoto wakiwa shule za msingi, sekondari wanakisikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kila mtu angependa kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sawa. Kwa na mimi siwalazimisha, lakini ningefikirieni kama uko na wazo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, fikirieni.
Kwa majina naitwa Aisha Kitamunyo, nasoma Form 6 HGL Kisarawe 2 High School. Leo tunashukuru tumepata nafasi ya kuja kuangalia maonyesho ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekutana na profesa, tumeuliza maswali mbalimbali, tumejibiwa, tumepata nafasi ya kujua kozi mbalimbali ambazo zipo katika chuo, na tumepata nafasi ya kujua kwamba tukija kusoma katika chuo cha Dar es Salaam tutakutana na nini, tutaendaje. Tumepata mwongozo na tunafurahi sana kwa ajili yao, wametupokea vizuri.
Ndiyo. Janet Shao, nimetokea shule ya sekondari Kisarawe 2, nipo kidato cha 5 HGL. Kwa kweli leo tumefurahi sana, tumepata nafasi ya kuja kutembelea maonyesho ya vyuo vikuu, ambapo vyuo vikuu hivi tulivyovitembelea tumepata nafasi ya kuwa motivated kusoma kwa bidii ili tuweze kwenda kufikia ndoto zetu. Tumejua kozi zinazopatikana kwenye vyuo vyetu, ada zake. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa sababu inatupa motisha kuendelea kupambana kusoma kwa bidii ili tuweze kufikia ndoto zetu.
HGL katika shule ya Kisarawe 2 High School. Kwa upande wangu nafurahi sana kwa sababu hata ni dream yangu kubwa kuja kusoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo tumekuja katika maonyesho hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimefurahi sana na wanafunzi wenzangu pia wamefurahi. Pia tumefurahi kukutana na Profesa William hapa, tumefurahi sana, tumemuuliza maswali mengi, tulikuwa tuna maswali mengi, tumepata majibu yake, tumefurahi na wote waliotupokea wametupokea vizuri, tumefurahi sana.